Ndio, tunasonga mbele zaidi na tunazungumza zaidi kuhusu maisha. Tupo katika msimu mpya wa maisha. Ndugu yetu anaitwa Fatma kutokea Dodoma pale, ndio, na tunazidi kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Fatma. Kama umechelewa, basi hii ni sehemu ya tatu ya simulizi ya ndugu yetu anaitwa Fatma. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Karibu kupitia 98.7 Banana FM. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Jana Fatma alishare na sisi akatuambia imefika nyakati, anasema hapati amani katika ndoa yake. Fatma anasema mama yake shauku yake kubwa, anamwambia mimi nataka nione unafanikiwa, nataka nione unamiliki mjengo, yani ile nyumba ambayo yuko bi mkubwa basi unaishi wewe. Fatma anasema mimi nimeolewa, ni mke wa pili, yani ni mke wa pili ndio, lakini Fatma anasema mwenzangu, yani bi mkubwa ambaye nimemkuta hanipi ushirikiano, hakuna amani, yani inapigwa vijembe kweli, yani ni vijembe sana. Fatma anasema maisha yanapelekea na kosa amani. Hapo ndipo tulipokwama siku ya jana, na Fatma hii leo anasema, Fatma anasema nimemweleza mama na mama amesema atanisaidia. Nikamwambia mama, lakini natamani sana kupata mji wangu, huyo mwanaume anipe nafasi nikae sehemu yangu, yani tukae mbalimbali. Fatma anasema siku zikasonga, ndio, pamoja na kwamba kuna vitu vya ajabu ambavyo nakutana navyo ndani ya nyumba, yani wakati naishi na mke mwenzangu, ikiwa ni pamoja na kumuona kama kuna vitu ambavyo anaficha, yani kuna vitu anavichukua kwenye kabati, lakini pia ananiita mchawi, yani yeye ananiita mimi nimetokea familia ya kichawi, yani mama pamoja na baba mdogo wanasema kwamba hawa ndio wamemuua baba. Fatma anasema Mungu ni mwema. Hata siku zilipofika basi mume wangu akaniambia basi kuna sehemu imepatikana, nitaenda kuishi hapo. Kwa hiyo ni mwache mwenzangu akae hapa, basi mimi nimepata nyumba sehemu nyingine na nitaishi hapo. Kwa hiyo mume wangu sasa atakuwa na tunapeana zamu, yani mume wangu kuna siku atakuwa yupo kwangu na kuna siku atakuwa anaenda kwa mwenzangu, yani kwa bi mkubwa. Kwa naamini wale ambao wameolewa ndoa za ukewenza, naamini hichi kitu wanakifahamu. Kwa hiyo maisha yanasonga. Kwa nyakati ambazo napata nafasi zamu ya kuwa na mume wangu, basi tunazungumza maisha, tunapanga maisha. Fatma anasema kuna kitu nimekijua tangu nimeingia katika familia hii, tangu nimeolewa sikukuta mtoto katika hii nyumba, yani kwa bi mkubwa hana mtoto. Na ikumbuka siku hii mume wangu akawa ananieleza, ananiambia mke wangu, napenda sana watoto, uvumilivu umenishinda, nimekaa kwa muda mrefu na mke wangu pasipokuwa na mtoto, najisikia vibaya kweli, najisikia vibaya sana. Unajua sisi ni wanaume na wanaume sisi tuna kawaida moja. Ninapata mashaka mke wangu, napata mashaka pengine mimi sijui ndo na shida, lakini Kwa desturi yetu mara nyingi matatizo anaonekana nayo mwanamke. Anaonekana nayo mwanamke. Na hata kama mimi nina shida, naomba univumilie. Ubebe siri kama alivyobeba mwenzako. Ni muda sasa. Natamani mtoto, lakini hatuna mtoto. Sijawahi kufanya chochote kwenda kucheck. Fatuma anasema nilimweleza mume wangu nikamwambia kuna pahala ambapo labda umeshajaribu kuwa na mwanamke mwingine tofauti na mimi, tofauti na bi mkubwa, labda ukajitazamia. Na kwa nini usiende kutazama, yani kwenda kucheck, msiende kucheck? Fatuma anasema huyu mwanaume akasema hapana, ikigundulika tuna matatizo, ikigundulika mimi nina shida, mwanamke wangu ni mwanamke mwenye mdomo mrefu sana kama ulivyomfahamu, ana maneno mengi, hana utulivu, atanitangaza vibaya sana. Vipi wewe unajisikiaje? Hauna kihali chochote ambacho kinakufanya ujisikie vibaya vibaya? Fatuma anasema nikamwambia mume wangu sijui, lakini sina hali ya kujihisi ni mjamzito. Mimi sio mjamzito. Fatuma anasema tunazungumza sasa ni miezi kama miwili imepita tangu huyu mwanaume amenioa. Fatuma anasema nikamwambia lakini hebu tuwe na subra, tusubiri, ni mapema sana. Kama itakuwa ni nafasi ya mimi kupata mtoto ni mapema sana, tusubiri. Tusubiri. Sawa mume wangu, tusubiri, usio na haraka. Fatuma anasema mwanaume wangu huyu akanieleza, lakini nahisi mimi ndo mwenye shida. Nikamwambia hapana, usiseme hivyo, tusubiri tuone. Tusubiri tuone. Fatuma anasema siku zikasonga, sasa imepita miezi mitatu. Siku moja mama yangu akaniambia, ananiambia vipi mwenzangu, mbona sioni chochote? Unafikiri mwanaume kama huyu usipomzalia mtoto chako hauna chako. Kumbuka umepangishiwa tu nyumba, lakini nyumba ambayo imejengwa ni nyumba ya ambayo anakaa bi mkubwa. Haya, mbona unachelewa hivyo? Fatuma anasema nikamwambia mama, ni mipango ya Mungu, hata mimi natamani kupata mtoto. Ndio, tusubiri. Mama akaniambia kumbuka we ni mdogo, ni bi mdogo, mimi nitakutazama, usikute mwenzako amekuchezea, kwa sababu yeye mgumba, usikute naye amekuchezea. Nikamwambia mama, haya mambo ni subra. Asa unanitazama wapi? Utanitazama wapi? Hebu niambie, unanitazamia wapi? We ni Mungu, we ni Mungu mama. Acha haya mambo mama, acha wakati uongee. Fatuma anasema nikamwambia mama, wacha wakati uzungumze wenyewe. Fatuma anasema mama anasema kwangu sinaga kusubiri, lazima nitajua. Miezi mitatu imepita, hakuna dalili yoyote. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Fatma, ikiwa leo ni sehemu ya tatu ya simulizi nzuri sana ambayo imebeba mafundisho makubwa. Fatma anasema siku zilizidi kusonga mbele, na kwa sababu mimi nina uhuru sasa hivi, nipo sehemu yangu, ndio, yani huyu mwanaume kanipa sehemu nyingine naishi. Kwa hiyo sikutani na mke mwenzangu mara kwa mara, hatukutani kabisa, na ni muda mrefu kweli hatujaonana. Nipo hapa lakini ninakaa tu nyumbani. Nikamwambia mume wangu natamani kufanya shughuli, yani nijishughulishe, nisikae tu hivi hivi nyumbani. Mimi ni mwanamke, ni binti, yani ninatamani kufika mbali, nisikutegemee kwa kila kitu.
Fatuma anasema mume wangu alibariki wazo na akaniambia atanipatia mtaji na ni kitu gani ambacho nataka kukufanya. Nikamwambia nataka nipike. Nataka niwe mama ntilie, ninaweza, nina mudu, ninaweza kufanya hiki kitu. Fatuma anasema basi siku zikazidi kusonga mbele, maisha yanazidi kusonga mbele, miezi inazidi kukatika. Ni kweli mimi nikaanza kujihisi vibaya kweli kabisa, sioni dalili zozote za ujauzito. Na wimbo mkubwa kwa huyu mwanaume anasema anatamani kupata mtoto. Kwa mke mkubwa amekosa mtoto. Ndio. Kwa huku kijijini katika wilaya ambayo tupo, kwa huku Dodoma, tupo wilaya moja inaitwa Chamwino. Kwa hiyo kwa huku kijijini sisi, kwa nyakati ambazo tuko sisi, kwa hizi nyakati ni nyakati ambazo huyu ni mwanaume ambaye tunamuona anajitahidi sana, anapambana. Yaani kwa kijijini kwetu huyu mwanaume ambaye amenioa mimi kuwa mke wa pili ni mwanaume ambaye watu wengi wanamtazama, yani mwenye kauwezo, sio haba. Yani ana kauwezo, yani kijiji kinamtazama kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ana maduka, anafanya biashara zake. Kwa hiyo na hapa nyumbani kamfungulia mke wake biashara. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya biashara zake mjini, yani mjini maanake ndo stendi sasa. Kwa hiyo watu wanamtazama, yani kuna maendeleo alionayo. Fatuma anasema lakini kitu ama teso ama pito la huyu mwanaume nimekuja kugundua kuwa ni mtoto. Yani hata kunioa mimi pengine wazazi wamefanya haraka kuniozesha kwa huyu mwanaume nikiwa binti mdogo baada ya kumaliza darasa la 7. Lengo ni mtoto. Kwa namna ambavyo nimekaa na mume wangu tumezungumza mengi na miezi inazidi kusonga mbele. Fatuma anasema mwaka mmoja ukapita, tupo katika ndoa, lakini mimi sina mtoto. Kadhalika pia nimekuta bi mkubwa naye pia hana mtoto, lakini ni watu ambao wamekaa muda mrefu kwenye ndoa. Yani mimi nimeolewa bi mdogo, lakini ninavyomzungumza bi mkubwa ni bi mkubwa kweli, yani ni watu wazima, sio vijana wadogo. Mimi ndo kabinti kadogo nimeolewa. Fatma anasema ni mwanaume ambaye ananipenda sana, kwa sababu nyakati zote ninamtia moyo, ninamwambia sawa, hata kama unahisi wewe ndo mwenye shida, wewe ni mume wangu, nitakubebea siri. Nyakati zote nitasema mimi ndo mwenye matatizo, nitaendelea kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, mume wangu, tutapata, tuvumilie, tutapata, tutapata. Kwa hiyo maneno mengi yamekuwa kimjenga mume wangu, na naamini wanaume wanapenda utulivu. Napenda utulivu, maana mara nyingi analalamika, anasema endapo mke wake bi mkubwa akigundua kuwa mume wake ndo mwenye matatizo, basi atamtangaza sana. Yaani ni mwanamke ambaye hana utulivu, ni mwanamke mwenye kuropoka ropoka ropoka sana. Fatuma anasema basi biashara ikaendelea, namshukuru Mungu. Sasa hivi ninafanya biashara ya mama lishe, mama ntilie. Ninapika, ninauza chakula, maisha yanasonga mbele. Nakumbuka siku moja mama yangu aliniambia kitu. Mama akaniambia, kwa huyo mwanaume haujaenda kufanya biashara, Fatuma mwanangu, huko sio sehemu ya kujiachia tu. Nimeshapata jibu. Nikamwambia mama, umepata jibu gani? Fatuma anasema mamangu akaniambia, nimeshakutazama, tumepambana, tumekutazama, wala hata hakuna shida kubwa, shida ishaonekana. Nikamwambia shida ni nini?
Fatuma anasema mama akaniambia shida na huyu mwanamke, yani mke mwenzako huyu bi mkubwa. Nikamwambia mama, shida nayo mwanamke wakati kuna mwanamke ambaye hapendi kupata mtoto, ina maana shida nayo shida gani sasa? Fatuma anasema mama akaniambia mimi ni mtu mzima, nimewahi kuliona jua kabla yako, nisikilize. We ni mtoto, nisikilize. Huyu bi mkubwa, huyu mwanamke ana shida, huko kwao wana shida, wana shida. Kwa hiyo kinachofanya wana kama wivu. Yeye ni mgumba, huyu mwanamke ni mgumba, hana uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo mwanangu amekuchezea na wewe ufanane naye, lakini huyu mwanaume wako yuko safi, hana shida yoyote, ila huyo mwenzako amekuchezea, amejiona yeye hawezi kuzaa, basi na wewe amekuharibu. Amejua kabisa ukizaa watoto wako watatawala, watachukua vitu. Asa mimi sitaki mwanangu, sitaki tuaibike. Sitaki tuaibike, tusikae kiasara hasara. Umenielewa? Nikamwambia sasa mama, unatakaje? Unataka kufanya nini? Fatuma anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia si upo kwenye biashara yako kama hivi, umeona hapa unapika, Si una wateja wengi? Nikamwambia ndio mama. Ngoja nikwambie kitu, lazima tufanye jambo, lazima tufanye jambo. Fanya kila uwezalo, siku ya Ijumaa usifungue biashara. Twende uje nyumbani, twende pahala nikupeleke upate dawa za kunywa, za kuoga, lakini pia uzidi kumtengeneza huyu mwanaume. Yani umtengeneze, yani umtengeneze, umweke hapa, useme kufungulia banda ili la kupika. Sasa wanahakikisha kwamba kila kitu unachokisema anakifanya. Ana pesa, analima huyu. Analima, anavuna, pesa anayo, lazima tumtumie. Fatuma anasema maneno na sentensi hii mama yangu mzazi ananiambia. Fatuma anasema basi mama, nitatazamia nyakati itakapofika Ijumaa, basi mama nitakuja. Mama akasema usiache kuja, ni muhimu sana, lazima tuendelee kumpika huyu mwanaume, tupike. Fatma mwanangu, watu hawakai hivi kijingajinga, hata mwenzako naye pia anapambana. Usifikiri ameridhika kuwa bila mtoto, naye anapambana. Kila mtu anapambania upande wake. Ukishangaa shangaa huyu mwanaume atatafuta mwanamke wa tatu. Nikamwambia mama, akasema nini sasa? Dini inaruhusu, uwezo anao. Unafikiri anashindwa? Anashindwa, anashindwa. Ijumaa uje nyumbani, umesikia? Nikamwambia sawa mama. Fatuma anasema basi nikabaki hapa, lakini nipo katika wakati mgumu. Fatuma anasema sijawahi kuamini maneno wala vitendo vinavyoambatanisha imani za kishirikina. Sijawahi kuviamini hivyo vitu. Sentensi ya baba yangu naikumbuka, kabla baba hajakata kauli alishaniambia kwamba nijifunze kusamehe. Baba ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mwenyezi Mungu kabisa. Yaani ni mtu ambaye anachukulia vitu kwa kupuuzia, aamini chochote katika mambo ya kishirikina kabisa. Fatuma anasema nilipata muda wa kujitazamia na kujifikiria. Nikasema hapana, sitakubali kwenda katika mambo hayo kwa sababu hata baba hajawahi kuniruhusu kufanya hivi vitu. Pamoja ya kwamba hawa ni wazazi wangu. Baba ameshafariki dunia, mama amebaki, na baba mdogo ndo baba ambaye anatutazamia katika boma letu. Lakini katika suala la imani za kishirikina siwezi kuridhia kabisa.
Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Fatma katika sehemu ya tatu ya maisha yake. Fatma anasema nyakati zikazidi kusonga mbele, na siku ya Ijumaa ilipofika mimi sikwenda kwa mama kabisa. Niliendelea kupambana, nikafungua biashara yangu. Niliendelea kupambana kwenye biashara yangu ya kupika. Fatma anasema mara zote namwombea dua mume wangu. Ninampenda sana huyu mwanaume kwa sababu kila kitu nachomueleza ananisikiliza na nimekuwa ni mtu wa kumtia moyo kabisa. Fatuma anasema katika nyakati za maisha yetu mara nyingi tunakutana na marafiki. Mara nyingi tunakutana na ndugu ambao wamekuwa wakitusapoti katika vitu kadha wa kadha. Fatuma anasema mimi ninaye ndugu yangu, mara zote amekuwa akinishauri kitu, hata katika hili nilimshirikisha, nikamueleza, nikamwambia hatua mama ambayo ameifikia. Fatuma anasema ndugu yangu akaniambia kitu, akaniambia Fatma, ndoa ni jambo la baraka, mtoto ni kujaliwa, ni majaliwa. Mi naamini katika swala moja, kama mume wako anakupenda na wote mnatamani kupata mtoto, ni jambo la subira, lakini wakati mnasubiri, mume wako ni mtu mwenye uwezo. Pamoja na kwamba wewe unaonekana ni binti ambaye umesoma mpaka darasa la 7 na unasema mume wako hajasoma kama ulivyosoma wewe. Ni kweli. Fatuma anasema mwanaume ambaye amenioa mimi hakusoma, yani mimi kufika darasa la 7 nimesoma. Ndio, hata kama bado kiwango cha elimu, lakini mwanaume wangu hakufika darasa la 7. Kwa huku kijijini ni kitu cha kawaida sana. Ni kitu cha kawaida mtu kufanikiwa hata kama hajafika kiwango fulani cha elimu. Mwanaume wangu alijikita mapema kwenye masuala ya kilimo na ni mtu ambaye amenizidi sana, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo. Yaani ni mtu ambaye ni tayari ameingia kwenye maisha ya ndoa. Kwa mimi nimeolewa na nikiwa ni binti mdogo sana, lakini nina ufahamu. Fatuma anasema ndugu yangu akanishauri kitu, akasema basi jitahidi umshawishi mume wako muende mkacheki, yani muende hospitali muweze kwenda kutazama, kujitazamia shida ni nini, na inawezekana kati yenu labda kuna jambo la kutibika, aidha wewe au mume wako. Fatuma anasema nikamwambia ndugu yangu, lakini hata bi mkubwa hana mtoto kama unavyojua ama ujui. Fatuma anasema ndugu yangu akaniambia nasikia, akasema ndio. Nikamwambia ndio, hana mtoto bi mkubwa, kwa hiyo pengine naonyesha kwamba kuna shida. Fatuma anasema ndugu yangu akanitia moyo, akaniambia basi hata kama shida ipo, hospitalini ndo mwanzo wa kujua shida ni nini, na kama ni tatizo basi likatibika. Yani msiingie ingie kwenye mambo ya ajabu ajabu. Kama uwezo upo basi nendeni hospitali. Fatuma anasema nikamwambia ndugu yangu basi ni wazo zuri na nitamshawishi mume wangu tuende hospitalini tukapime, tukacheki nini shida. Fatuma anasema kwa nyakati ambazo tunazungumza sasa imepita miaka mitatu. Miaka mitatu hakuna mtoto. Yani hatuna mtoto. Na mke mkubwa naye pia hata dalili. Na nimeingia kwenye ndoa tayari nimekuta bi mkubwa naye hana mtoto. Macho, fahamu na akili zinatazamia pengine mume wangu atakuwa na shida, kwa sababu kama kwa bi mkubwa hakuna na kwangu hakuna kitu, pengine kuna shida hapa. Fatuma anasema lakini mimi kama mwanamke sijisikii vizuri, kwa sababu kila aina ya hitaji ambalo nalihitaji kwa mume wangu ananipatia, Natamani na mimi nimpe zawadi ya mtoto kwa sababu ni mume wangu wa ndoa. Fatuma anasema hiki ni kilio cha wanawake wengi. Pengine unaona kabisa mume wako anakupenda na anaonyesha kukujali, lakini kuna nyakati zinafika unapata uchungu na huruma. Sasa kwa nini nashindwa kupata mtoto? Mbona mwanaume wangu ni mwanaume ambaye ametimia, ni mwanaume ambaye anastahili zawadi ya mtoto na anapenda watoto kweli. Fatuma anasema nyakati zote huyu baba amekuwa akizungumza kuhusu mtoto, mtoto, mtoto Fatuma, mtoto, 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 mtoto. Ndiyo, Fatuma anasema mama amekuwa akizungumza sana, lakini hata siku moja sijawahi kuruhusu kuingia katika imani za kishirikina kabisa. Mama ananiambia hapana, kufanya hivi sio kwamba ni vibaya. Nikamwambia mama hapana, sijui kuona unaniambia kwamba ni jambo zuri wakati unaniambia tuende kumfanya vibaya mwenzangu. Sina ugomvi naye mimi. Kwa nini useme tumpike mtu? Yaani mtu anapikwaje? Mama akasema ndo utajua, lazima tumpike mtu. Fatuma anasema nikamwambia mama hapana, mimi ya mambo sitaki. Sitaki. Mama, nachojua kwamba chakula ndo kinapikwa. Mtu anapikwaje? Anapikwa. Fatuma anasema mama ananiambia ndio, mtu anapikwa. Yaani mwanaume anapikwa alafu anawekwa hapa kwenye kiganja cha mkono. Kila kitu ukiongea na kusikia. Fatuma anasema sentensi ya mama haijawahi kukoma. Yaani mara zote mama amekuwa akinisumbua akiniambia hapana, hapana, haiwezekani. Nitakufa maskini, wadogo zangu wananitegemea, tutaishije? Tutakufa maskini. Mwanamke mwenzako, yani bi mkubwa, anapambana, lazima na mimi nipambane. Nikamwambia mama basi tumuombe Mwenyezi Mungu, kwani Mungu si anasikia, atatupa, lazima tuende huko. Fatuma anasema mama anasema lazima, hata vitabu vyenyewe vimeandika tujisaidie naye atusaidie, tutakaaje hapa kizobazoba, lazima tuende. Fatuma anasema nguvu ya mama ya ushawishi ilikuwa kubwa kweli. Na nyakati hizi ndio nyakati ambazo na mimi pia kwa sehemu yangu kama mwanamke namshawishi mume wangu twende hospitali, lakini mume wangu alikataa kabisa kabisa kabisa. Akaniambia, mke wangu nakupenda sana, lakini siko tayari kwenda huko. Siko tayari. Mimi ndo mwenye tatizo, nimeshagundua. Si nimekwambia mama? Nikamwambia ndio mume wangu, lakini tatizo sawa kama lipo, basi twende hospitalini, pia tutapata mtazamo mzuri hata wa kulitibia hilo tatizo, linaweza likapata ufumbuzi. Fatuma anasema mume wangu hataki kwenda hospitali. Ilifika nyakati akili yangu ikafika mwisho, nikaona mwanzo mpya. Jambo la kufanya ni kuungana na mama yangu. Haya, natuombe rafiki yetu anaitwa Fatma. Oh, time yangu imekimbia sana sana. Kila tunapofika patamu penyewe pale basi time huwa inakimbia. Lakini kwa sababu basi tupo na tunamwomba Mungu aendelee kutupigania, tupe uzima. Nami ni Jumatatu ipo kwa ajili yetu. Tutakuja hapa Jumatatu kuweza kujua ni nini Fatma anaamua kufanya na mama yake katika kumsaidia. Anasema mwenyewe kumsaidia, swala kubwa, kilio kikubwa ni kuhusu mtoto. Ni nini Fatma atafanya na mama yake? Nami ni Jumatatu tutakutana hapa tuweze kupata mwendelezo mzuri zaidi. Kumbuka haya ni maisha halisi ambayo mara zote watu husema na mimi Kijumbe Brand, nami nayaleta kwako kwa unyenyekevu mkubwa na umakini wa hali ya juu, kila hatua kwa hatua. Ndugu zetu wanaposhare na mimi, basi na mimi naleta kwako vizuri kabisa. Unasikia kwa usikivu mzuri sana kupitia 98.7 Banana FM na sauti ambayo naamini na kubariki kabisa ya Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Ni matumaini yangu Jumatatu tutakutana hapa kupata mwendelezo zaidi. Tukumbuke binti ama mtu mwenye simulizi hii ambaye ni Fatma anatokea Dodoma, na haya ni maisha yake ambayo ameyapitia na tunatamani kuifahamu.